Hello guys, I hope everyone is enjoying watching this video with Eliud Adson. Oh, tunaendelea hapa tulipoishia. Ukiangalia tulipoishia tulikuwa tunaingiza hizi data hizi. Hizi data ukishaingiza questionnaire zako, mimi nimeingiza questionnaire zangu 4. Kwa hiyo kimsingi ukiangalia kwa kufundishia na kufundishia hizi question 4 zote nishaingiza. Kwa hiyo wewe fuatilia taratibu utaelewa. Maswali yangu, swali la kwanza, do you understand about audio visual? Kuza hapo angalia maswali yangu. Haya. Do you understand about audio visual materials? Does your subject teachers prepare and use audio visual materials in learning process? Kwa maswali yako unaingiza hapa kwenye hizi labels. Ukishaingiza njoo huko sasa uangalie mwenyewe. Very fantastic this software. Software nzuri sana ikisha unayo. Data view hapa. Kwenye hii tab ya data view hapa, hii button click hapa. Utakuja uangalie kwamba hizi hapa ndizo kwa tunaziingiza kule kwenye variable view hapa. Variable view. Hizi ni column, kwamba kuna column ya kwanza ni ID, column ya pili ni gender, column ya tatu ndio swali la kwanza lenyewe lililopo kwenye questionnaire. Kwa kama questionnaire yako umeandaa maswali 10, hakikisha maswali yote unaandika hapa. Kama questionnaire yako umeandaa maswali 20, hakikisha maswali hayo umeandika hapa yote. Unaona bwana eh? Na maswali hayo unayaandika hapa. Na yale machaguo, mimi machaguo yangu hapa nimeandika strongly agree. Unaona bwana eh? Nimeandika strongly agree ambao ndo namba 1, agree namba 2, disagree namba 3, strongly disagree namba 4 na namba 5. Wewe unaweza kuwa umeandika vitu vingine, kama namba 1 umeandika yes, namba 2 umeandika no, namba 3 I don't know. It is okay, yani it is not recommended to write strongly agree na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inategemeana na wewe umeandika vitu gani, lakini hakikisha kwamba kuna namba 1, namba 2, namba 3 badala ya kuandika A B C D E. Umeona mwenyewe tulipokuwa tunaingiza hizi data, umeona bwana? Kwa haya machaguo haya ndio tunaandika hapa kwenye values. Values hapa. Unaona bwana? Hapa ndo ziko kwa strongly agree, agree, disagree, strongly disagree, I don't know. Mimi hapa nimezifupisha hizi unazoziona hizi. Unaona bwana? Ndo zimekaa wapi? Zimekaa hapa kwenye values, hii column ya values zimekaa. Sasa hizi data hizi ukija kuangalia kwenye data view hapa, unaziona kwamba kuna ID, kuna gender, kuna question 1, question 2, unaona bwana, question 3. Ukiacha hapo kasa tu ndani ya sekunde kama ngapi nakuletea swali lililopo hapa kwamba does your subject teachers prepare and use. Sasa hebu tuangalie kwa maswali haya manne. Sasa unachokifanya, angalia hapa kwenye data view hapa kwenye ID tuliandika string, lakini width tukaandika namba 2. Sasa njoo kwenye data view huku. Tunaanza kwa mwanafunzi wa kwanza. Nimekuambia hakikisha questionnaire zako zote unazo. Yaani unapotumia software hii questionnaire zako ziko pembeni. Unashika questionnaire namba 1 ya mwanafunzi wa kwanza. Let's say mwanafunzi wa kwanza. Unaona bwana? Sasa angalia hii software. Kule tumeandika ID iwe na width ya 2. Ukilazimisha 3 inagoma. Yaani ukilazimisha hapa ziwe na length, yaani zile characters ziwe length ya 3 zinagoma. Unaona bwana? Kwa sababu tuliandika 2, kwa hiyo utaandika 0 1. Kwa maana hiyo kwamba length width yetu ya ID ni 2. Kwa wewe kama unajua kabisa kwamba wanafunzi wako ile population size yako ilikuwa na watu takriban 100. 100 maana yake lazima iwe na nini? Na width ya ngapi? Ya 3. Unaona? Kwa hiyo ikiwa na mimi nimetolea 2 kwa sababu ni mfano tu nakuonyesha. Haya. 0 1 mwanafunzi wa kwanza mwenye jenda gani? Sasa hapa nisikilize vizuri. Kule tuliandika namba 1. Unaona bwana? Tutorial iliyopita bwana. Tumeangalia kwamba kwenye jenda 1 ni male, 2 ni female. Sasa tunachoandika hapa sisi tunaandika namba. Unaona bwana, tuandike ya maelezo ji female nini, wewe andika namba tu hapa. Kwamba let's say, kwa sababu ukichagua hapa utazikuta. Unaona?
Okay, ukiandika hiyo sawa, ukienda hapa sawa, lakini unaweza usichague, wewe andika tu, andika mwanafunzi wa kwanza, let's say andika 2. Unaona question 1, question 1 hapa andika maybe 2. Endelea. Namba 2 andika maybe 1. Sasa tunapoandika hizi 1 kwenye question namba 2, manake huyo mwanafunzi amejibu strongly agree. Namba 1 huku ilisimamia nini? Namba 1 huku ni strongly agree, huku ni agree. Ndio maana sisi tukiandika 1 yenyewe SPSS moja kwa moja inatuandikia kwamba this is strongly agree. Umeona bwana eh? Ukiandika hapo question namba 3 mwanafunzi huyu, let's say, mimi hapa natolea mfano tu, sina questionnaire hapa, nisikilize vizuri. Wewe unapoingiza kana questionnaire zako kabisa, unaangalia swali la kwanza, mwanafunzi huyu wa kwanza huyu. Ehe, alikuwa ni gender gani? Female, sawa. Ehe, swali la kwanza lijibuji? Agree. Namba 2 strongly agree. Haya, question namba 3, let's say wewe andika tu 4. Alafu endelea, tutajileta yenyewe strongly disagree. Alafu hapo let's say andika 3. Unaona bwana, njoo kwa mwanafunzi mwingine wa pili hapa. Unaona bwana eh? Aha. Njoo kwa mwanafunzi wa pili. Sasa ukiona yeye anakuchanganya wewe njoo hapa kwenye hii tab hii. Hapa juu kwenye hii menu bar. Hapa. Unaona kuna value labels, bonyeza hapa. Itakuandikia 2, itakuletea manamba namba tu. Unaona? Ukibonyeza tena hapo itakuletea hizo female, sijui vitu kama hivi, agree, strongly agree. Umeona bwana? Haya, sisi ngoja tuende na namba hizi. Tuende na namba. Haya, mwanafunzi wa pili andika 0 2. Haya, let's say this is 1. Andika tu. Alafu question 1, let's say 2 as well. Let's say 1. Maybe here is 3. Maybe is 2. Maybe is 5. Mimi hapa natolea mfano nielewe. Wewe ingiza maswali yako kama yalivyo effectively. Yaani usikosee ili upate valid information, valid data. Unaona bwana? Haya. Namba 3 hapo mwanafunzi wa tatu andika tu 03. Alafu hapa hivi let's say mtu aliandika 2, na huyu mwingine akaandika 3, na huyu mwingine let's say 4. Okay, sorry. 4. Okay. Andika maybe 2 again. Sasa hebu tuone kama ukiingiza variable ambayo sisi hatujaingiza kule. Let's say tuingize 7. Unaona? Tukaiacha. Maana yake mwisho wa siku hapa tutafeli. Unaona bwana? Ehe, kwa hiyo kinachofanyika hapo wewe andika 3. Unaona 3. Unaona bwana? Sasa namba 4 hapa wewe endelea kuingiza tu. Ingiza maybe 04. Ehe. Ingiza mwanafunzi huyo mwingine maybe alijibu 3, alijibu 2, alijibu namba maybe 4. Okay. Alijibu maybe 1, alijibu maybe 3. Sasa hii hapa ni mimi nawafundisha tu. Sasa angalia, ukiingia hapa kwenye ile tab yetu hapa, wewe bonyeza, watakuletea kama mwanafunzi wa kwanza alikuwa ni wa kike. Swali la kwanza alijibu hivi agree, jibu la swali la pili akajibu strongly agree, jibu la tatu akajibu strongly disagree, na hapa disagree. Unaona, wa pili hivyo hivyo. Ukija ukaangalia hapa, hapa kuna makosa kidogo hapa kwenye namba kwenye female hapa. Hapa kwenye tuliingiza data values mbili tu, female na male. Kwa hapa ndo maana lazima ikatae. Unaona bwana eh? Hapa kuna machaguo, wewe chagua hapa tumweke nani? Hapa let's say mweke, let's say female. Unaona bwana? Haya. Sasa ukishafanya hivyo, umeingiza maswali ya wanafunzi wako wote kama wako 10 sawa. Unaona? Sasa njoo hapa kwenye hii hapa. Hii menu bar hii hapa kuna kitu kinaitwa analyze. Wewe click hapo kwenye ku analyze. Njoo hapa kwenye descriptive statistics. Haya. Then descriptive statistics atakuletea hizi option bars. Sasa hii option window chagua hapa kwenye frequencies. Click hapo. Haya.
Sasa wewe, sisi tunachokitaka ni hiki chote. Let's say tunataka tu tufahamu, tupate table ya hivi vitu, gender na haya maswali. Umeona bwana? Au njoo kwanza, tuende taratibu tu. Wewe chukua hiyo ID na gender, tupate wewe wanafunzi, hiyo table ilikuwa na wanafunzi wangapi? Haya, select ID na gender, click kidude cha hapa katikati, maana yake kina send variables kwenye hiki kibox. Ukisha send, haya, kinachofanyika wewe njoo hapa kwenye statistics, kwamba je, unataka statistics aina gani? Unataka charts? Njoo kwenye statistics, bonyeza hapo. Hapa ndo atakuletea option. Unaona bwana eh? Atakuletea option hapo, utakuja uchague, je, unataka statistics ya mean, median, mode au unataka data za namna gani? Sasa sisi hapa hatutaki. Unaona? Tunaachana napo. Tunakuja hapa kwenye chati. Yaani tunataka data zetu zikae kwenye muundo wa chati. Chati gani? Kuna hizi hapa chati, umezisoma huko, kuna bar charts, pie charts, histogram. Na chagua unaotaka. Unaona bwana eh? Let's say maybe tuchukue ipi hapa? Let's say tuchukue bar chart. Ukishachukua hiyo, unachagua frequency au percentage. Let's say take it percentage. Au ngoja tuanze hapa, tutaangalia tu frequency. Then click continue. Unaona? Then click OK. Nini kinatokea? Wait for moment, tunaona kinachotokea hapa. Yeah. Naona nakwambia hii software ni vizuri ukawapo nayo. Ukiwepo nayo inakusaidia nzuri sana. Sasa angalia sasa statistics kwamba wewe wanafunzi uliopokuwa nao valid. Unaona? Valid ni wanafunzi wanne, hamna aliye miss. Frequency table ID hii hapa. Unaona bwana eh? Sasa hii ID ukiangalia hapa utaona tu frequency hizi hapa, kwa maana yake ni wanafunzi. Ukija kuangalia valid, wanafunzi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Unaona hizi ndo ID. Zile tulizokuwa tunazingiza. Total wanne, frequency ndo hizi hapa. Sasa ukija ukaangalia percentage zao, unaona percentage zinakuja 25. Hizi hii hapa percentage ID it is not necessary. Hata tungeiacha. Tukija kwenye female na male utakuja uone kwamba male alikuwa ni mmoja, frequency inatupatia kabisa, alikuwa ni mmoja, female walikuwa watatu, tukapata total ya watu wanne. Kwa asilimia 25 ndo walikuwa nani? Wavulana. Asilimia 75 ilikuwa nani? Wa kike. Tunapata zile asilimia 100. Wakakuletea na grafu yao kabisa, bar chart. Hii bar chart ya kwanza ni ID, hii bar chart ya pili ni gender. Unaona? Sasa hii ID ukiona grafu yake mara nyingi ID tu ni 0, 01, 02. Hii hapa it is not necessary. Lakini kwenye gender kama wewe wanafunzi wako ni wengi, gender hapa atakuletea tu gender ni mbili, ni female, male and female. Unaona? Huyu hapa amerange hapa, male yuko mmoja. Unaona? Kwa sababu frequency yetu sisi wako wangapi? Wanne. Ndio maana ukihesabu from 0, 1, 2, 3, total of 4 students, na nimeishia hapo. Tungekuwa nao wengi, na maana hii graph ingepanda juu. Umeona bwana eh? Hii ndo SPSS bwana. Kwa hapo tumeangalia, let's say ngoja tu cancel hii. Hapo tumeangalia ni ID peke yake na nini? Tumeangalia ID peke yake pamoja na gender. Tuangalie maswali. Njoo hapa hapo kwenye kuanalyze. Njoo kwenye kuanalyze, then you go to descriptive statistics, nenda kwenye frequency. Aha. Utakuta haya maswali haya. Unaona? Sasa kinachofanyika, wewe select zote. Click hapa, then shikilia shift button kwenye keyboard yako. Alafu njoo click hii ya mwisho ile swali. Alafu zibebe zote zipeleke huko. Alafu click hii ID tuzirudishe huku. Click ID. Unaona, select zote na gender zirudishe huku. Maana yake sisi tupate table au analysis ya hizi hapa variable tu, haya maswali. Unaona bwana? Au ukitaka ya maswali na gender. Unaona bwana, wote waliojibu, ingizako gender huko. It is okay. Ingize, no problem. Njoo kwenye chart, as normal, tunachagua hapa, tuchague maybe histogram. Histogram au tuende na bar chart tu, no problem. Tuchague percentage.
Unaona bwana, click continue. Haya, click OK. Haya. Just wait for a moment, utaona kinachotokea hapo. Hii ndio data analysis. Yaani umesha correct data zako, information zako, mwisho wa siku unachokuja kukipata ndio hiki. Kila swali bana, angalia vitu vizuri hivi vilivyotokea. Vitu vizuri hivi jamani. Eh? Haya. Utakuja uangalie huku juu kabisa yale maswali tuliyoingiza haya hapa. Unaona bwana? Swali la kwanza, do you understand? Eh? Does yale maswali yote na gender hii hapa. Unaona? Table of frequency. Umeona bwana eh? Haya, do you understand about audio visual material? Swali letu la kwanza. Haya, watu waliojibu sasa iko hivi. Strongly agree ilikuwa ni asilimia 25 waliokubali swali la kwanza. Agree walikuwa ni wawili waliokubali hili swali. Umeona bwana? Sasa umeona bwana, table zake hizi hapa. Hii hapa tutaendelea na tutorial inayofuata. Usiache kusubscribe. Then thank you for watching.
Yeah.